Hello, karibuni tena darasani siku hii ya leo. Tutakwenda kubana bridal style hii ambayo unaiona. Hakikisha na subscribe channel yetu upate kujifunza mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Nywele zetu ni kama hizi ambazo unaziona hapa. Yes, utachana nywele yako vizuri kisha utachukua rubber band, utagawa mistari kuelekea upande wa nyuma. Mimi nimekata mistari minne tu kwa sababu sijahitaji kuwa na mistari mingi kichwani mwangu. Kisha nitagawa mafungu mafungu na kubana kwa kutumia rubber band ndogo kabisa kama hizi ambazo unaziona. Kama hauna rubber band hizi unaweza ukabana kwa kutumia uzi tu vyovyote. Lakini kwa upande wangu rubber band ni rahisi sana kwa sababu inanirahisishia, pia situmii nguvu nyingi sana sana. Yeah. Na unaweza ukadesign style nyingine upande wa mbele au ukadesign as you can see what I do. Yes, you can do like that. So taendelea kubana vifungu vifungu kuelekea upande wa nyuma. Unaweza ukabana mstari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini unaweza ukabana tu nusu kichwa kwa sababu upande wa nyuma tutakwenda kuweka banio lingine. Yes, kwa baada sasa ya kukamilisha banio letu au baada ya kukamilisha vibutu vyetu, nitakwenda kuonyesha ile step ambayo itafuata. Wakati tunaendelea kubana, naomba nikwambie kwamba usiondoke bila kusubscribe channel hii. Ni channel ambayo utajifunza mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo. Vile vile hakikisha unaendelea kupitia video zetu za mafunzo upate kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika swala hili la ususi, urembo, lakini pia makeup, kupamba maharusi na kadhalika. Mbali na hapo, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, si tupo Tegeta Azania, mafunzo yetu ni ya uhakika. Baada ya kubana sasa hairstyle yangu, nitakwenda kuchukua rasta. Nitatumia rasta aina ya bambucha, it depend. Unaweza ukatumia rasta aina yoyote, iwe rasta ya kawaida pia, it's fine, itakaa tu vizuri. Yes. Kwa nitachukua rasta yangu nitaitwist hapa kwenye nywele, kisha nitakuwa kama nasokota njia mbili huku naelekea upande wa nyuma. Sokota kuelekea upande wa kushoto kwa sababu unaposokota kupelekea upande wa kushoto sio rahisi nywele yako kufumuka, tofauti na unaposokota kuelekea upande wa kulia. Kwa baada hapo kusokota nitakuwa naunganisha nywele yangu hivi ambavyo naona. Pale ninapokutana na nywele nyingine nitasokota tena. Hivyo hivyo nitafanya katika mistari yote minne. Kama sehemu hujaelewa, naomba uniandikie comment katika sehemu ya comment. Kama kuna kile ambacho unatamani kujifunza pia naomba uniandikie comment katika sehemu ya comment. Tutakwenda kufundisha vizuri kabisa, lakini kwa upendo kabisa tutakwenda kufundisha, kwa sababu chaneli yetu tumedhamiria kukupa mambo mazuri. Na pia nilikuwa nakwambia kwamba tupo Tegeta Azania, tunafundisha, mafunzo yetu ni ya uhakika. Gharama ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tutajifunza kusuka, kupamba, lakini pia kufunga vilemba. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kuisuka nywele yetu. Pia usikose kufollow page yetu ya Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist. Hakikisha unaingia Instagram kisha unatufollow. Tutachukua nywele yetu kisha tutaanza kuisokota sasa. Hizi nywele bwana hazijakatwa, ni rasta fupi tu, tutatwist zote kichwa kizima kama hivi. Hizi zilizobakia sasa tutazichukua na kubana na chupio upande wa juu hapo upande wa nyuma tutakwenda kuzibana. Then baada ya kubana sasa, hakikisha unaweka chupio nyingi, nywele yako ishike vizuri. Baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ile final look. Tabana tu kwa sababu tulisha twist, basi kuibana ni rahisi kukupa shape. Yes, tunaendelea. Kwa tutaendelea kuibana nywele yetu. Kisha tutakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza. Kama una swali basi naomba uniachie swali katika sehemu ya comment. Kama una chochote unatamani kujifunza pia naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Vile vile 0657292650 ni namba ya simu ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kama unatumia chupio ndogo, mimi naona chupio ndogo ni the best kwangu. Hakikisha unachomeka chupio mpaka inashika kabisa. Chomeka vizuri vizuri vizuri. Kwa baada hapo sasa ili tukapate ile final look. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho kuanzia kwenye makeup, Mpaka katika hairstyle. As you can see, mrembo wetu kapendeza sana jamani. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata. Kindly subscribe channel yetu. Naomba tufollow Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Karibuni sana. Bye bye.